Umekaa unalia tu, hujaniambia chochote. Kila nikijaribu kukuuliza swali, huna cha kunijibu.
Shemeji, mimi kusema kweli nimegombana na mume wangu, na kwa jinsi tulikuwa tunapigana nusu aniue. Nimeamua kukimbilia hapa kwako, labda unaweza ukanisaidia kitu.
Tambua wewe ni mke wa mtu. Na mimi kiukweli siwezi kukubali kukaa na mke wa mtu katika chumba changu. Na hapo isitoshe kabisa wewe mwenyewe unatambua mimi na mtu wangu. Na mtu wangu mimi ni rafiki yako wewe. Sasa inakuwaje? Na imekuwaje kuwaje unafika unaingia moja kwa moja kwenye chumba changu ili hali mwenye chumba sipo? Shemeji, unajua unanitafutia matatizo.
Shemeji, mimi naomba tu nisaidie, maana mume wangu mimi angeniua, maana sio kwa ile mibao alonipiga mimi, maana mume wangu mimi sijamzoea kwenye hali kama hiyo ya hasira. Mimi naomba nikae hapa kwako mpaka baadaye, labda niweze karudi kwako, labda akatulia.
Angekuua.
Ndio shemeji, maana sio kwa ile mibao.
Unajua mimi ndio namfahamu vizuri na ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. So unaweza ukaniambia ni chanzo kipi kilichokufanya hadi imefikia hatua ya leo hii kuinua mikono yake na kukupiga wewe? Kwa sababu mimi ni rafiki yake, tunaweza tukaenda na nikazungumza naye na akanielewa.
Shemeji, mume wangu kwa sasa ana hasira kali sana, na imani hata yeye hatakusikiliza. Naomba nikae hapa kwako mpaka hasira zake zitakaposhuka, mimi nitarudi tu nyumbani.
Na kuomba uniambie ni sababu ipi iliyopelekea mpaka siku ya leo iliyokadiriki kunyanyua mikono na kukupiga. Hebu niambie hicho chanzo na kilichokusababisha hadi wewe umeamua kutoka kwako na kuja kukimbilia huku kwangu.
Shemeji, unajua mimi nahisi ni mume wangu. Shemeji, naomba nisaidie.
Okay, sawa. Nisikilize shemeji. Tulia, sawa? Tulia, usijali. Unajua rafiki yangu sijakuzoea kukuona katika hali ya hivyo. Umefika hapa uongee chochote. Kwani kuna tatizo gani?
Matatizo ni mengi ndugu yangu, mpaka sasa hivi huwezi kuamini, mwanamke wangu haonekani na ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha, sijui yuko wapi, na hofu yangu kubwa, sielewi yuko alipo, yuko kwenye hali gani.
Yaani, unajua ukiwa na mtoto wa watu alafu akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, hata wewe kidogo namna ya kuelezea jambo linaweza kuwa gumu, kwa sababu watataka wajue mtoto wao yuko wapi, anaishi wapi, anafanya nini, lakini mimi nitakosa majibu, sitajua yuko wapi. Ndio kitu ambacho kinaniwazisha sana sasa hivi. Sielewi yani, ndugu yangu hapa,
Changamoto iliyokukuta ni kubwa sana. Unajua wanawake tunaoishi nao, ndio maana hata maandiko anasema tuishi nao kwa akili. Angalia sasa hivi kaondoka bila sababu yoyote, ndio hiyo uko unahangaika. Na mimi katika marafiki zangu ambao sitaki wapitie shida, na wewe ni mmoja wapo, nadhani unaitambua hiyo. Sasa imekuwaje kuwaje hadi nafikia hatua ya yeye kuondoka bila wewe kufahamu? Unajua vitu vingine ni kama vinachanganya leo. Sasa leo mimi nikuulize kitu mshikaji wangu, tunafanyaje?
Mimi hapa akili imeganda kabisa, sielewi hata nafanya nini. Lakini kitu kikubwa ambacho nakiwaza hapa ni kumtafuta tu. Labda unisaidie ndugu yangu kwenye kutafuta ili tujue yuko wapi. Yaani tusaidizane mimi na wewe, twende tukamtafute ili wao tujue tu yuko wapi, anafanya nini na anaishi vipi huko. Tukishajua sehemu ambayo yupo, basi ili linaweza lisiwe tatizo kubwa sana, lakini kutokujua yuko wapi, hilo ndio linaweza kuwa tatizo kubwa sana kwangu. Tafadhali ndugu yangu, yani kama kuna msaada ambao unatakiwa kunisaidia kwa sasa hivi, ni kwenda kumtafuta tujue yuko wapi.
Leo kuhusu swala la kumtafuta, mimi nipo bega kwa bega na wewe. Na siku zote rafiki bora ni yule ambaye ukipata tatizo anakuuliza tutafanyaje, na sio anakuuliza utafanyaje. Sasa mimi kuhusu swala la kumtafuta shemeji, I swear nitakuwa bega kwa bega na wewe, na naamini kila kitu kitakaa sawa na mtarudi kama zamani mlivyokuwa. Na sasa hivi una wakati mgumu sana, una kazi ngumu ya kuelezea familia yao waweze kukuelewa binti yao kaenda wapi. Ila umemtafuta vizuri leo, sio umemwangalia tu nyumba mbili tatu ukasema umuoni.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, yani miongoni mwa watu ambao wanajivunia kuwa nao na ushikaji wa karibu ni wewe, mtu ambaye anaweza kushika jambo langu kama jambo lako pia. Tafadhali ndugu yangu, tusipoteze muda sana, naomba tuende.
Basi sawa, leo mimi nimekuelewa, na nadhani kama unavyojua mimi mwenyewe najivunia sana kuwa na rafiki bora kama wewe. Sio wewe tu kujivunia kuwa na rafiki bora kama mimi, bali hata mimi nafurahia urafiki wangu mimi na wewe. Ndiyo mjumbe, yaani kama tulivyokuambia, kikweli tushamtafuta sana, lakini hatujafanikiwa kumuona. Yaani kiukweli tumechanganyikiwa, hatuelewi tufanyaje. Na wewe ndio kimbilio letu la mwisho. Tunakuomba tusaidie sana ili tuweze kumpata shemeji.
Kwani ilikuwaje kuwaje mpaka kwamba nikatokea tatizo hili?
Nadhani mimi kwa upande wangu mjumbe, sina maneno ya kuongea na wala siwezi kusema chanzo ni nini. Sawa. Mhusika ni huyu hapa, basi anaweza akakwambia kilichotokea, labda umuulize.
Eti ilikuwaje?
Nadhani kwa sasa hivi mzee, tuwekeze kwenye kumtafuta, yaani nguvu yetu iwe kwenye kumtafuta tu, kwa sababu tukishampata ndio tunaweza tukazungumza hayo yote ambayo umeuliza hapa.
Sawa. Mimi nasema kwangu halina shida, ndio kazi zetu hizi. Tutalifanyia kazi bwana.
Mzee, tutashukuru sana, tunakuomba usichoke vijana wako.
Hakuna shida. Hamna shida, msichoke.
Yeah.
Hizi ndio kazi zetu sisi.
Asante sana.
Unajua hizi ndio kazi zetu, lazima tuzifanye kwa niaba ya kusaidiana.
Sawa.
Hakuna shida. Karibuni sana, tuende kwa karibu sana.
Asante, asante sana.
Karibuni sana.
Sasa leo nisikilize. Sasa nisikilize bro. Unajua tunatembea bila sababu za msingi. Yaani tunavyoongozana hivi mimi na wewe ni ngumu sana kumpata shemeji. Kwa mimi ninachokushauri ni bora wewe upite hivi, mimi nipite hivi. Huenda kati yetu mmoja anaweza kapata bahati ya kukutana naye, ila kuliko tunavyoongozana hivi itakuwa ni ngumu sana kumpata.
Mimi naomba tuende kwanza kwa mpenzi wako kule, tukamwangalia kama yupo. Unajua yule ni rafiki yake, inawezekana ameenda kule na amejificha kule.
Ndio maana mimi nikakwambia mara kwanza kabisa twende tukamwangalie kule. Tukimkosa kule basi tuangalie sehemu nyingine ya kwenda.
Ni kweli Leo unachokiongea, lakini tambua kwa sasa hivi mimi mpenzi wangu hayupo, kasafiri. Na kila nikimpigia simu hapatikani, anaonyesha kabisa hayupo hewani muda huu. Na angekuwa akaenda kule kwao tayari mimi mama mtu angekuwa ashanipigia. Lakini sasa mama mtu hayupo nyumbani. Sasa jiulize, hata akienda nyumbani kule anaenda kukaa na nani? Kwa mimi nakuomba tu rafiki yangu, yani wewe kunjua, nisikilize mimi ninachokushauri.
Naomba unisikilize Msomali. Tukienda pamoja, safari yetu ikiwa pamoja yani, tuweza tukapata mawazo tofauti huko njiani na tukaona namna gani ambavyo tunaweza kumtafuta na tukampata. Lakini tukitengana tu, unajua huko njiani kuna vitu vinaweza kutokea. Siko unanielewa, lakini nikizungumza hivyo.
Leo, mimi kiukweli naelewa hali unayopitia kwa sasa hivi, kwa sababu mimi najua kabisa unampenda mke wako. Lakini nisikilize, mimi ni rafiki yako. Mimi siwezi kukubali na kuona upo kwenye majanga afu mimi nikafurahia. Yaani hichi tunachokifanya hapa ni sana kutafuta mjusi kafiri msikitini. Hatuwezi kumuona shemeji kama tutaendelea kuongozana hivi. Kumbuka huu mtaa ni mkubwa sana. Kwa mimi ninachokushauri rafiki yangu, hebu tugawane maeneo. Mimi nipite hivi, wewe upite hivi. Natumaini kweli shemeji lazima tutamuona.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo unaelekea wapi sasa hivi?
Kama nilivyokuambia awali, itabidi mimi nielekee hivi, wewe uelekee hivi. Afu kitakachotokea itabidi tuulizane.
Sawa, haina shida.
Ah, poa mwana.
Ndugu yangu, tumemtafuta sana mwanamke wangu hatujamuona mpaka sasa hivi. Kwa mjumbe, kila sehemu yani. Hakuna dalili wala ishara yoyote ya kuonekana kwamba ataonekana sehemu yoyote. Sio hapa tunafanyaje ndugu yangu?
Leo mimi sioni kama kuna haja ya kukata tamaa, kwa sababu kama kuhangaika tushangaika sana. Na isitoshe hata tukisema tukate tamaa, hakuna utakachoambulia zaidi ya maumivu tu. Kwa mimi nakushauri tu rafiki yangu kwa mvumilivu. Subira avuta heri, na haraka haraka siku zote huwa ina baraka hata mara moja.
Acha nipumzike kwako kwanza, alafu tutajua kingine nifanye.
Sawa. Sasa sikia mwanangu, sawa utapumzika. Lakini unajua bado kuna vitu tunafichana. Na tukiwa kama marafiki sio vizuri bwana. Ujue mpaka hatua hii hujaniambia sababu ya kufanya wewe kugombana na shemeji. Hakuna kitu kinachokosa sababu Leo. Hebu niambie sababu gani imekufanya na shemeji hadi mgombane na shemeji kufikia hatua ya kuondoka.
Somali, acha nipumzike kwanza. Nikiamka tutazungumza yoyote. Maswali yako yote utaniuliza nikishamaliza kupumzika. Sasa hivi acha nipumzike ndugu yangu, kama nilivyokuambia.
Unajua vitu vingine havihitaji hata muda. Wewe unaweza ukaniambia Msomali, mimi nilikuwa nimetoka zangu kucheki game, nimekuta shemeji yako hajapika. Nimemgombeza kaamua kuondoka. Yaani simple tu. Sasa mwanangu hadi ukalale sijui uamke ndo niambie? Hapana bwana, sio kweli. Wewe niambie tu sababu ya kufanya ugombane na shemeji. Mbona simple hiyo?
Sawa ndugu yangu. Kama hutaki mimi nipumzike kwako sawa. Acha mimi nikapumzike kwangu.
Ah, sasa leo.
Pika sio poa, oa. Umejua kuchagua mwanangu.
Kwa ugali gani? Ugali huu mgumu hivi?
Na mimi sinajua mimi Msukuma.
Ah, mwana sifa yake kweli apewe bwana. Unajua shemeji fundi.
Kiukweli najua sasa sijajua tumsifie nani, wazazi wake au watu waliokutana nao. Usiona usifie. Ukimsifia sana mtu anaweza kaharibu. Anatakiwa kusifiwa.
Na wewe acha wivu.
Yaani mimi hapo labda nachoona ni kukusifu wewe. Kwa sababu wewe si ndio ulimchagua huyu.
Mimi ndio nimemfundisha kupika.
Baba, sijasema hivyo.
Mtukana wewe unaona.
Usimtukane mume wangu.
Msomali, kinachoendelea mimi mtu mzima Msomali, naelewa. Msomali, umekosa nini kwangu Msomali? Kitu gani ambacho mimi sijakupa? Umeamua kutoka na shoga yangu Msomali. Msomali, basi jibu kwa nakuuliza. Msomali, kitu gani ambacho kwangu umekosa Msomali mpaka umeamua kutoka na rafiki yangu? Msomali, umefanya nini? Mbona amki? Msomali, nijibu, kwa shida nini?
Amefariki. Ndio, amekufa.
Msomali, umeua shida moja kwa Msomali.
Mauaji kwa Msomali?
Ndio, ndio.
Msomali? Una uhakika kweli huyo mtu umemwona?
Kwa macho yangu nimeona kabisa kwa Msomali kuna mtu kafa, mjumbe.
Una ukweli?
Mjumbe, nina uhakika kwa macho yangu nimeona kuna mauaji.
Nikikwambia unataka utanipeleka?
Twende.
Ili jambo linaweza likakupeleka la serikali, la mambo ya serikali haya.
Mjumbe, kuna mtu kafa, nimeshuhudia kwa macho yangu, mimi sio chizi mjumbe. Hebu twende tukaangalie.